Mkoa wa Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa inayokabiliwa na mafuriko ya mara kwa mara, licha ya kwamba ni kitovu cha biashara kitaifa na kimataifa. Kuna mambo mengi yanayochangia kuwepo kwa mafuriko hayo, ikiwemo shughuli za kibinadamu kama kilimo, uchimbaji mchanga na utupaji taka katika mito, hivyo kuathiri mtiririko wa maji na kusababisha mafuriko kwa wananchi. Mto Ng'ombe uliopo katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, unaopita maeneo kadhaa ya wilaya hiyo, ni miongoni mwa mito iliyoathiriwa na shughuli za kibinadamu, hivyo kusababisha maji kukosa mwelekeo sahihi. Hali hiyo imekuwa ikisababisha mafuriko ya mara kwa mara kwa baadhi ya wakazi ambao mto huo unapita kama vile Tandale kwa Mtogole. Ili kuondolea adha ya mafuriko wananchi wake, serikali kupitia mradi wa uendelezaji jiji la Dar es Salaam DMDP imechukua hatua kadhaa, ikiwemo ujenzi wa kingo za mto Ng'ombe na ujenzi wa mabwawa mawili ya kupozea maji.
Ninaitwa Mkerewe Tungaraza, ni mhandisi na ni mratibu wa mradi wa DMDP Manispaa ya Kinondoni. Mradi wa DMDP ni mradi ambao umetekelezwa katika jiji la Dar es Salaam katika manispaa tatu, maana ya kwetu sisi manispaa ya Kinondoni, manispaa ya Temeke pamoja na iliyokuwa manispaa ya Ilala ambayo leo ni jiji la Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, leo mimi nataka niwapitishe kwa yale yaliyotekelezwa na mradi wa DMDP kwa manispaa ya Kinondoni. Mradi huu wa ujenzi na uboreshaji wa miundombinu kwa kiwango cha lami pamoja na zege, ukiambatana na usimikaji wa taa za barabarani zinazotumia nguvu ya jua kwa maana ya solar street lights, pamoja na ujenzi wa njia za watembea kwa miguu, ujenzi wa vyoo, ujenzi wa masoko, ujenzi wa sehemu za kupumzika katika maeneo mbalimbali ndani ya manispaa ya Kinondoni na Ubungo. Ni mradi ambao kwa Kinondoni umegharimu jumla ya shilingi bilioni 215.9. Lengo kuu la mradi likiwa ni kuwezesha serikali kutoa huduma bora kwa wananchi pamoja na kuibua fursa muhimu za uwezeshaji ambazo hazijatumika ili kuboresha ukuaji na ustawi wa jiji la Dar es Salaam katika kukuza uchumi wa nchi pamoja na kujenga mwitikio wa dharura wa kukabiliana na majanga mbalimbali na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Hilo ndio lilikuwa lengo kuu. Lakini katika kutekeleza tulikuwa na malengo mahususi. Mojawapo ilikuwa ni uboreshaji wa miundombinu ya barabara na mifereji ya maji ya mvua. Lengo la pili ni kuimarisha uwezo wa taasisi katika kukusanya mapato pamoja na kujenga uwezo wa taasisi. Lengo la tatu ilikuwa ni kuimarisha uwezo wa watumishi katika usimamizi na ufuatiliaji wa miradi. Lengo la nne ilikuwa ni kupunguza athari ya mafuriko. Kama ambavyo wote tunafahamu kwamba jiji la Dar es Salaam tumekuwa na changamoto ya mafuriko kila nyakati tunapoingia kwenye majira ya mvua. Katika utekelezaji wa mradi huu ulihusisha ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo ilikuwa ina timu ya utekelezaji ambayo kazi yake ilikuwa ni kuratibu mradi huu kitaifa, lakini pia ulikuwa unasimamiwa na mtendaji mkuu wa TARURA, na kwa Kinondoni mradi huu umesimamiwa na mkurugenzi wa manispaa kupitia timu aliyoiteua ambayo ni timu ya utekelezaji wa mradi ambayo ilikuwa inaongozwa na waratibu wawili, kwa maana ya mratibu mkuu ambaye ni meneja wa TARURA pamoja na mratibu msaidizi ambaye ameteuliwa kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi wa manispaa. Katika kutekeleza kazi hizi kwa Kinondoni, mradi huu uligawanywa katika mafungu 9. Katika mafungu yote hayo tumeweza kujenga jumla ya barabara za lami na kuna baadhi ya maeneo tumejenga barabara za zege zenye jumla ya urefu wa kilomita 70.21. Tumeweka taa za sola, taa ambazo zinatumia nguvu ya jua zipatazo 1939. Tumejenga mifereji mikubwa ya maji ya mvua ambayo ina urefu wa kilomita 28.93. Tumejenga maeneo ya kupumzikia mawili likiwepo hili ambalo tumesimama hapa. Tumejenga vyoo vya umma vitatu, tumejenga ofisi pamoja na maabara, jengo ambalo Tumeanzia kabla hatujaja hapa. Kwa ujumla katika yale mafungu 9 utekelezaji wake ulikuwa kama ifuatavyo. Fungu la kwanza lilikuwa na ujumla ya urefu wa kilomita 7.58 ambayo iligharimu shilingi bilioni 19.1. Kama nilivyosema, barabara ya lami imekamilika, mifereji yenye mita kama 750, 780 imekamilika, na kimsingi fungu la kwanza lilikamilika mwaka 2018 na kukabidhiwa serikalini. Kandarasi aliyetekeleza alikuwa anaitwa Esteem Construction Company Limited, na fungu la pili na jumla ya kilomita 10.74 na liligharimu shilingi bilioni 26.9. Pia kazi zilizofanyika ni kama nilivyoeleza kwenye fungu la kwanza, kwa maana ya barabara, kuweka taa, kujenga mifereji pamoja na sehemu za kupita watu watembea kwa miguu. Fungu la tatu lilikuwa na kilomita 7.03 liligharimu shilingi bilioni 21.5. Fungu la nne ni ujenzi wa Mto Ng'ombe. Nafikiri wengi tunafahamu Mto Ng'ombe au Mto Sinza wengine wanaita hivyo, ambao una urefu wa kilomita 8.5. Lakini pia ilikwenda sambamba na ujenzi wa mfereji Kiboko. Huu ni mfereji ambao unapita kwenye maeneo ya Tandale, ambao kimsingi Tandale ilikuwa ikifurika maji kwa sababu ya mto huu. Kwa hiyo nao umejengwa, mito yote hii imejengwa na kwa sasa imekamilika. Kwa hiyo fungu hili liligharimu shilingi bilioni 32.5. Fungu la tano hili lilikuwa tunaboresha maeneo ambayo hayajapangwa, na hili tulijikita sana katika kata ya Tandale. Nafikiri katika kumbukumbu zetu wote tunafahamu Tandale ya sasa na Tandale ya enzi hizo ni tofauti. Kwa hiyo pale zimejengwa kilomita 7.8 ambazo ni barabara ndogo ndogo zinazounganisha kwenye makazi ya wananchi. Fungu hili lilitumia bilioni 18. Fungu la sita tumejenga kilomita 11.5 ambapo pia tulikuwa tumejikita kwenye maeneo ambayo hayajapangwa, lakini hasa kwenye kata ya Mwananyamala. Hapa tutakwenda kutembelea, kuna eneo linaitwa Bwawani, kama jina linavyo sema, eneo hile wakati wa mvua watu walikuwa hawawezi kukaa, ilibidi watu wahame ili kupisha mafuriko, lakini sasa hivi changamoto hiyo haipo tena.
Kwa wakazi wa Tandale kwa Mtogole na maeneo mengine yaliyopo kando ya Mto Ng'ombe, kwao mvua ilikuwa balaa badala ya neema, kwa kuwa baadhi yao walilazimika kuyahama makazi yao kupisha mafuriko na baadaye kurejea.
Kwa jina naitwa Bahati Hassan, ni wakazi wa Bondeni, ila tunashukuru sasa hivi serikali imetutengenezea mto vizuri, tunakaa kwa amani, maana hapo tulikuwa hatukai kwa raha, maji yanaingia mpaka ndani, tunaokolewa tunapelekwa huko, lakini sasa hivi tunamshukuru Mama Samia, uongozi wake, sasa hivi mambo yameendelea vizuri. Juzi mvua imenyesha, lakini maji hayakuingia ndani, yamepita tu kwenye mto. Wengine wenye nguvu zao wanapanda juu ya bati, sisi tunaokolewa, tunaondoka mabarabarani, maji yakishapungua tunarudi, tunakuja kuyakupa ya ndani. Maji yakishajaa watu wanaanza kwanza kuokoa watoto. Utakuta mtu kashambeba mgongoni, kija tunashikwa sisi, tunaondoka. Sasa hivi tunalala kwa amani. Yaani tunasikilizia tu dirishani anapita maji, aka wanaenda shule vizuri. Na hivi tunashukuru tumewekewa madaraja kama hivyo, tunavuka, tunaonana huku na huku. Tunashukuru mama, uongozi wake unaendelea vizuri.
Wananchi wengine wa maeneo hayo waliogopa hata kununua vitu vya thamani, wakihofu kuna siku mafuriko yataingia katika nyumba zao, hivyo kupata hasara. Lakini pia mafuriko hayo yamesababisha baadhi ya watu kupoteza maisha. Kwa sasa wananchi hao wana simulizi tofauti zilizojaa bashasha na matumaini tele. Hawana hofu tena hata pale mvua inaponyesha, kwa kuwa wana uhakika maji hayataingia katika nyumba zao.
Tangu ujengwe mto tunashukuru kwanza mmetusaidia, maana tulikuwa tunapata adha. Maji yanaingia mpaka ndani, saa nyingine tunafunga magodoro tunaika juu, yani tukisikia mvua tu tunalala nje, wengine tunaika watoto hadi juu ya bati. Kwa hiyo tunashukuru mmetusaidia sana. Yani tulilala usingizi kwa raha. Hakuna kuchungulia nje. Na vitu vizuri tunanunua tunaika ndani sasa hivi. Maana ulikuwa unaogopa hata kununua sofa kuliweka ndani. Kidogo Maji yameingia. Ni madhara makubwa sana tumeyapata. Mara nyingine tushanunua vitu karibia hata mara ngapi. Watu wamefariki, kuna mama alifiwaga na mwanae. Aliondoka maji yalijaa, mwenyewe alikuwa alipitiwa na usingizi. Kwa hiyo kuja kustuka mtoto kasha kunywa maji sana. Mimi nina miaka mingi sana. Mimi nimezaliwa maeneo haya, hospitali ya Mwananyamala mtaa huu. Mtoto hawezi kuna nini kuingia. Yaani hapo ninachosema sasa hivi kwa wakazi wenzangu tuwe na ustaarabu. Sababu tushajengewa mto, tuwe nao makini, lakini watu hapa hasikii, utakuta wengine wanamwaga taka, wengine maji machafu wanatoka na wanamwaga taka sio hapa. Watu wa huko wanatoka wanamwaga taka.
Ila nyinyi mlikuwa pembezoni mwa mto mfanye.
Sisi hapa hatufanyi hivyo sababu tushaikiwa ulinzi kabisa. Na baadhi ya watu wengine tushakamata tumepeleka serikali za mitaa, mambo yanashughulikiwa.
Ili kicheko na furaha hiyo kwa wananchi iwe endelevu, mratibu wa mradi wa DMDP katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, Mkelewetu Ngaraza, ana neno la kuwaeleza wananchi hawa.
Katika utekelezaji wa kazi hii kwa ujumla, tunashukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kutumia jumla ya shilingi bilioni 32.5 katika ujenzi wa mto wote kilomita 8.5, madaraja yaliyomo, vivuko vya wapita kwa miguu pamoja na haya mabwawa. Na haya mabwawa yenyewe tu unayoyaona hapa, mbinu ambayo imejengwa kwa gharama kubwa, na ni matumaini yetu kwamba wananchi wataendelea kulinda miundombinu hii ili yale mafuriko yaliyokuwa yanatokea kwenye maeneo ya Sinza, Tandale na maeneo mengine jirani yawe ni historia, kwa sababu mto umejengwa vizuri. Na katika ujenzi wa mto huu pia ni kumbushe na hili kwamba tumeweka miundombinu, zile njia za kutuwezesha kufanya usafi. Tunatarajia kila baada ya msimu wa mvua huu mto usafishwe. Kwa hiyo kuna njia kama ambayo moja wapo mnaiona hapa kwenye retention kwamba magari na mitambo mingine inaweza kuingia ndani ya mto na kutoa mchanga, takataka zozote ambazo ziko ndani ya mto ili mto uweze kuwa safi, lakini kwa ajili ya maandalizi pia ya mvua zinazofuata kwenye mwaka unaokuwa unafuata. Kwa hiyo mambo yote yamezingatiwa ya usanifu na kuhakikisha kwamba ni mradi ambao umejengwa kwa ubora, na kwa hiyo kikubwa ni wananchi kuulinda, kwa sababu tunazo changamoto ambazo tumeanza kukutana nazo, baadhi ya wananchi kutiririsha maji taka ndani ya mto ambao umejengwa, na baadhi ya watu kutupa taka ngumu ndani ya mto. Hivyo vitu vyote, kwa mfano taka ngumu zinaweza zikasababisha madaraja yakaziba, yakisha ziba baadaye tukapata changamoto za mafuriko ambayo hatukuyatarajia. Lakini pia wako baadhi ya watu ambao wanachukua yale mawe mnayoyaona hayo meusi hayapatikani Dar es Salaam, yanapatikana nje ya Dar es Salaam, yanapatikana kwenye mikoa ya Pwani na Morogoro huko. Kwa hiyo yanatoka mbali. Sasa watu wanakuja wanabeba yale mawe, wanakwenda kuvunja, wanatengeneza kokoto. Kwa kweli tumesema hawa watu tutawashughulikia. Ni lazima walinde miundombinu hii kwa sababu imetumia gharama kubwa kwa ajili ya kulinda uhai wa wananchi wa Tanzania.
Kama haujafika katika jiji la Dar es Salaam kwa muda mrefu, basi ule msemo usije mjini unakuhusu, na ukiamua kuja omba maelezo, maana alama ulizoweka ili usipotee unaweza usizikute. Najua unajiuliza kauli yangu ina maana gani? Wacha nikueleze, ni kwamba jiji la Dar es Salaam limebadilika sana. Najua utasema mabasi ya mwendo kasi na ulishayaona. La hasha, kuna mambo mengi yamebadilika, ila muda wa kueleza yote ni mchache. Kikubwa ni kwamba hivi sasa maeneo mengi ya manispaa ya Kinondoni lami zimejengwa hadi vichochoroni, bila kusahau madaraja ya juu. Unajua ni nani amejenga lami hizo hadi vichochoroni? Hayo yote yamefanywa na mradi wa uendelezaji jiji la Dar es Salaam DMDP, ambao umefanya makubwa katika wilaya ya Kinondoni, ikiwemo ujenzi wa daraja la juu lililopo katika barabara ya Kawawa, barabara ya Shekilango na nyingine nyingi.
Ndugu waandishi wa habari, hapa tulipo tupo kwenye daraja la juu ambalo liko kwenye maeneo ya Mikumi, lakini liko kwenye hii barabara ya Magomeni Mapipa kuelekea Urafiki kama tulivyokuwa tumesema. Daraja hili lina urefu jumla wa mita 236, ambapo kwa maana ile sehemu ya juu ya daraja yenyewe ina mita 36, lakini kila upande kuna mita 100, kwa jumla tuna mita 236. Kimsingi tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan Kwa kutenga shilingi bilioni 3.2 kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili. Tunashukuru tulipokea pesa hizo na tukajenga daraja hili na limekamilika. Na sasa hivi liko tayari kwa matumizi. Daraja hili lina njia ya kupita kwa magari kwa maana ya sehemu ya hiyo ya katikati, lakini hizi sehemu za pembeni ikiwepo hii tuliyosimama ni sehemu kwa ajili ya wapita kwa miguu. Na pia tumeweka taa za sola kama zinavyoonekana kuhakikisha kwamba panakuwa na usalama wa kutosha wakati wote. Kwa hiyo mwananchi anaruhusiwa kupita wakati wowote kwenye daraja hili, awe mtembea kwa miguu, awe mwenye chombo cha moto, ana maeneo yake ya kupita, na tunaamini kwamba atakuwa salama kwa sababu tumezingatia usalama wa watumiaji kabla ya vitu vingine vyote. Ndio maana unaona kila upande kuna kingo kuhakikisha kwamba kwa bahati mbaya mtu hawezi kudondoka na akapata madhara. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Yeyote ambaye anatokea mjini, anataka kwenda Mabibo, anataka kwenda Tabata na maeneo mengine, hii ni njia mbadala nzuri ambayo haina msongamano. Mtu anakwenda kwa wakati na anafika maeneo anayoyataka kwa muda ambao anautaka yeye. Karibuni sana.